E bana, kumbe haya ndio maisha ambayo ameyachagua kuyaishi bibie Zuchu, ama ameamua kupita humo akiamini kwamba akifatisha hayo basi atatoboa kuliko kusikiza maneno ya watu. Maana siku zote maneno ya watu kwanza yanakupunguzia mwendo, na ukiendelea kuyasikiliza hakika hautotoboa wala kuvuka viunga vingi, ila ukiendelea na mambo yako ukiyachukua tu ya kuyachukua mengine na kuacha, kwa sababu katika yasemayo na waje ama walimwengu kuna mengine kidogo kama inakuwa ni pini hivi na kupata, lakini kuna mengine wala yanakuwa tu ni ya kuumbwa yakaumbika, unakuwa tu unarushiwa jiwe gizani. Lakini kuna mengine ambayo ni kweli yakizungumzwa unaweza kuona kama ni kwa njia ya kusemwa, lakini ni kweli hako katabia mtu pengine unakuwa nacho, kwa unakuwa unabadilika taratibu. Na hata Zuchu pia si kwamba hasikii ama haoni vitu vyote ambavyo vinasemwa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanyia kazi. Kwa mfano kujiweka safi safi ama kujiweka, yani si kwamba hakuwa msafi. Of course kuna ile hadhi fulani watu walivyojua kwamba Zuchu ana date na Diamond Platnumz walikuwa wanaona kama mbona kama Zuchu hastahili, hana hadhi, hata wakisimama hivi unaona, yani kama walikuwa wanamuona kama bado ni binti mdogo, lakini pia bado kwenye mavazi kwenye nini. Lakini Zuchu siku hizi tunamuona namna ambavyo amebadilika kwa habari ya mavazi. Kuna siku akaja na pea karibia 20 akasema jamani, sasa hivi nasubiri tu sherehe, yani kila mwaliko itakuwa na kiatu chake. Lakini pia tukamuona ameanza hata kupendeza kwenye mavazi, akienda kwenye sherehe sherehe huko, namna ambavyo anatupia anakuwa anapendeza ni tofauti na zamani. Watu wanamwambia Zuchu unavaa matambaa gani, mbona kama unachukiza, yani kiasi cha kwamba Diamond anakuwa anakufunika wakati wewe ni mtoto wa kike una mavazi mengi sana. Unajua wanaume na wanawake, wanawake wana mavazi mengi sana, eh? Yani wana nguo za aina nyingi tofauti na mwanaume. Kwa hiyo huwezi ukatoka eti ukaacha mwanaume akupiku wakati una vitu vingi sana vya kujifanya uweze kuonekana mcharo ama uonekane kwamba unapendeza. Kwa Zuchu vitu kama hivyo ameshaanza kuvifanyia kazi, na sasa hivi bana, kama siku ile alikuwa ametupa kile kidongo na kusema kwamba jamani, mpenzi wangu sawa, mimi naweza nikabadilika nikawa na muonekano unaotaka wewe, lakini kwenye track hapo kwenye wowowo niache kidogo. Kwa hiyo anajua kabisa kama hana, na watu wengi sana wamekuwa wakimsema kwa hilo, japokuwa anatamani kuwa nalo, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anasema ameanzisha kampeni ya kufanya mazoezi ili aweze kuwa na wowo. Sasa hivi sijui ameishia wapi. Zuchu akaamua kujikatia zake tamaa, naona pengine anaumia tu alafu vitu havihappen, maana mazoezi hayo pia yanahitaji moyo, lakini kama anaweza kufanya mazoezi mengine na nguvu kwa nguvu ile ile, basi naamini anaweza akafanya hata hilo, mfano akitaka kuwa hivyo. Zuchu ameonyesha posti hii hapa ambayo anaonekana yuko sehemu fulani hivi ya kutreat skin yake ama kuosha uso wake, kuweka soft. Mastaa wengi sana ikiwemo Lulu na wengine wengi wanapenda sana sehemu kama hizi, yani mtu anakuwa anaenda anafanya ile scrub ya uso, kutoatoa vipele ni nini, uso unakuwa una shine, uso unakuwa hauna vidoo, uso unakuwa unapendeza kweli kweli. Kumbe haya pia ni mambo ya Zuchu na hatujawahi kumuona. Pengine huku yani hivi ndo vitu ambavyo anatarajia kuvifanya, yani urembo kwa sana. Maana Zuchu nafahamu alikuwa ni mtu wa kawaida sana kwa habari ya urembo. Zuchu ukimwangalia urembo wake, yani hata makeup ni baadhi ya event chache sana ambazo huwa anajimake up, huwa anaangalia na anaenda wapi. Na ndio maana kuna watu ambao wameshindwa kumuelewa muonekano wake. Kucha ndo vile, kuna siku hapa kaposti mwanadada ambaye amebadilika makucha, akawa anasema jamani, mimi hivi vitu mbona siwezi. Kwa toka anasema wewe siku za hivi karibuni utaanza kubandika hadi kucha. Kwa nini? Yani kuna namna fulani anatafuta mabadiliko fulani hivi ambayo yani kuna nayo pia unaweza ukawaza kwamba unaweza tu kumwambia tu Zuchu, jamani, mbona ubaki tu vile vile ulikuwa mrembo kuliko hivyo unataka kujaribu. Lakini hapa amejaribu kutuonyesha kwamba anaitunza vile vile hata na ngozi yake. Yani ngozi yake ni kitu cha thamani kwake. Kwa hiyo anaitreat good, na akaandika hivi, drink water, treat your skin and mind your business. Yani anakuambia kunywa maji, ilinde ngozi yako. Yani ilinde ngozi yako, lakini pia mind your business. Yani pengine hivi ndio vitu ambavyo anavizingatia Zuchu, vitu vitatu. Yani anakunywa maji, lakini kingine ambacho anadili nacho zaidi katika mwili wake ni uso kuliko kitu kingine kile. Reception is everything jamani, reception ndo kila kitu. Yani kwa maana ya kwamba uso ukiwa hovyo basi mtu hatatamani kukuona wala kukusikiliza, lakini uso ukiwa mzuri basi ni mapokeo mazuri hata kwa yule ambaye anakuja kwako. Kwa hiyo anakuambia kwamba kunywa maji, bana, linda Ngozi yako alafu mind your business. Kwa hiyo yeye anakunywa maji, analinda ngozi yake, ndo kama hivyo anafanya mascrub, anausafisha uso na kadhalika, lakini pia ana mind her own business, yani wala hashughulishi na alioshughuliki na mengine. Mkija mkimdisi, mkimwambiaje, lakini yeye amefocus katika mambo yake tu, business zake, yani ambavyo kwambia mind your business, kwa maana kwamba yani wewe deal tu na mambo yako, so biashara biashara as a business, biashara hapana, yani deal na mambo yako, wewe fanya tu mambo yako, kusisikilize ya watu. Hivyo ndo vitu vya muhimu ambavyo unaweza ukaviishi na ukatoboa. Kwa hiyo haya ndo maisha ya Zuchu sasa hivi. Unaweza ukamsema yeye wala sikujibu wala nini, lakini si kwamba hajaona, ni anaona kwa anavichukua vile vya kuvifanyia kazi, mengine anaachana nayo. Yes, yani vingine anaachana navyo kabisa. Yani hiyo ndio aina ya kumind your business ama ya kumove on ama ya kufanya chochote. Kwa hiyo haya ndo maisha ambayo anaishi Zuchu jamani. Kwa wale ambao walikuwa wanaona jamani, Zuchu mbona hajipendi, mbona kama nini, sasa hivi ameshaanza Zuchu jamani, ameshaanza kampeni takasika kabisa za kupendeza. Yani anataka akisimama hivi basi watu waseme yes, yani huyu ni mwanamke wa Diamond Platnumz, yani huyu ndo mke wa Diamond Platnumz, huyu sasa hivi ndo wanaendana. Kitu kama iko Zuchu pengine anakitamani kweli kweli, lakini anafanyaje? Kwa hiyo ameamua sasa kujiweka vizuri. Yani ameamua kujiweka vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tutamuona akipendeza kwa vingi, sio viatu tu vile, pengine nguo pamoja na hata muonekano usoni huko. Yani anataka awe na face fulani hivi ambapo hata asipopaka makeup basi yeye ni mcharo tu, yani ni karembo tu. Kwa hiyo kwa sababu kuna clip nyingine ilikuwa inaonyesha kama anatolewa tolewa vipele, unafahamu tena ukienda kufanya surgery ya uso na ni pesa yako tu, jaribu hata mara moja tu kwa mwezi. Ngozi yako inakuwa ni nzuri, inakuwa ni nyororo, inakuwa ni laini, inakuwa yenye mvuto zaidi. Kwa hiyo Zuchu ili aweze kumpendeza Diamond Platnumz, ama watu hata wakikaa hivi waseme yes, this is Zuchu wa sasa, basi ndo vitu ambavyo ameamua kuanza navyo 2023, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anakunywa maji mengi, atailinda vile vile ngozi yake na kumaindi maisha yake yeye, mambo yake yeye na sio ya watu. Unafahamu. Kwa hiyo hivi ndivyo Zuchu ambavyo ameamua kuishi. Je, unaamini kupitia haya atatoboa? Kuna watu wataanza kusema ulianza kufanya hadi scrub ya uso, kiko wapi? Nafahamu wanasubiri tu vitu vihappen kwamba vibadilike, waanze sasa kufukua yale makaburi. Zuchu alishaanza kuvaa vizuri, Zuchu alishanunua viatu pia 20, Zuchu alishaendaga hadi kutengenezaga uso ili mradi tu Diamond amuone mzuri, lakini sasa hivi kiko wapi? Unajua wengi wanaamini kwamba hivi vyote ambavyo anavifanya Zuchu ni kwa ajili ya Diamond, eh? Yes, embu angebaki tu vile vile Zuchu, ya mambo ya urembo angeachana nayo, ama aendelee tu kwa sababu ni uso. Yes, ni uso, na kuna mtu ambaye anatamani uso wake uweze kuwa na makunyanzi ama uweze kuwa mbaya ama kuwa vibaya. Kwa kama Zuchu alikuwa hafanyi, sasa hivi ndo ameamua kufanya hivyo vitu. Embu jaribu kuachilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.